Huenda ufahamu siri iliyojificha kati ya record label hizi mbili, yani Wasafi WCB na record label ya Konde Gang. Kabla katika record label ya Konde Gang kuingia Cheed na Kill, kulikuwa na Harmonize, Ibraah na Anjella, namaanisha wasanii watatu. Alafu katika record label ya WCB kuna Diamond Platnumz, Rayvanny na Zuchu. Lavalava tumweke pembeni kidogo. Sasa kama ufahamu, vita vipo kati ya kila msanii ana msanii wake wa vita. Kama ufahamu, msanii wa vita katika record label ya WCB kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, hapo ni vita vikubwa sana. Alafu Ibraah na Rayvanny, alafu Zuchu na Anjella. Yani wasanii wamekuwa wakivutana vutana sana, huyu akiachia ngoma na huyu anaachia ngoma, alafu wamekuwa wakihusishwa sana kuendelea kushindana, na ndiyo mziki wa Tanzania ulio. Sasa jambo la kushangaza, msanii kutoka katika record label ya Konde Gang Anjella aliweza kutoa siku na tarehe ambayo ataachia amapiano yake ambayo alifanya na msanii Harmonize. Kila mtu anakumbuka kuna kipindi Anjella ameshawahi kuachia kionjo cha mapiano yake. Alisema kwamba siku ya tarehe 18 mwezi wa 12 ataachia albamu amapiano hiyo ambayo itakuwa poa sana. Lakini jambo la kushangaza, haijapita hata siku, ndani ya masaa 17 msanii kutoka katika record label ya Wasafi Zuchu eti na yeye akaachia tarehe ambayo ataachia kitu. Ameandika kitu, lakini bila shaka ni ngoma ambayo inategemewa kuachiwa siku ya tarehe hiyo. Zuchu kupitia ukurasa wake official wa Instagram upande wa Insta story aweza kuandika siku ya tarehe 22 mwezi wa 12 kutakuwa na kitu au zawadi kwa mashabiki zake. Na hili linalinganishwa ni baada ya msanii Anjella kuachia tarehe hususa ya kuachia ngoma yake. Sasa inaonekana kwamba record label ya WCB imekuwa ikiangalia ratiba za record label ya Konde Gang. Yaani kile ambacho Konde Gang wanakiwekea ratiba basi wao wanapita nacho. Yaani kuharibu kazi za record label ya Konde Gang. Mara nyingi wasanii hao wamekuwa wakienda sambamba na ratiba ambazo wasanii wa record label ya Konde Gang wakitoa. Kama unakumbuka kuna kipindi ambacho Harmonize alisema kwamba anataka kuachia albamu yake official na wao wakatangaza kuachia jambo lao, ili mradi waharibu trending ya wasanii kutoka katika record label ya Konde Gang. Lakini hadi sasa kwa taarifa, Anjella hakubadilisha tarehe ambayo ataachia amapiano yake. Tarehe ziko pale pale, kwani naambiwa katika vita usimwogope adui yako, endelea kumpenda na kumpa nafasi ya kuendelea kusoma, ili unapompiga umpige haswa hasa sana, umdondoshe chini. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea baina ya wasanii hawa wawili, yani Zuchu na Anjella? Kwani mvutano umekuwa mkubwa sana kati ya wasanii wawili, kwani mara nyingi wamekuwa wakionekana pamoja kama wakishindana, huyu akiposti hichi na huyu anaposti kile. Wewe una maoni gani? Basi tunakuomba udrop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbali mbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Niseme kwamba walikuwa na mimi Theone Official, pia channel yako pendwa ya Theone Official. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. The One Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya The One Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya The One Official. Ulikuwa na mimi The One Official. Thank you.